Uhaba wa chakula unaoyakumba baadhi ya maeneo hapa nchini umechukua sura mpya mkoani Rukwa baada ya baadhi ya wakazi wa mkoa huo kudai kuwa mkoa huo hauna njaa ya chakula bali wanakabiliwa na njaa kubwa ya fedha za kununulia chakula na kudai kuwa kukosekana kwa fedha kwa wananchi walio wengi huenda kukasababisha baadhi ya wananchi kukumbwa na njaa. Taarifa ya mwandishi wetu Willy Sumia inafafanua zaidi.
Kusikika kwa baadhi ya watu na hata vyombo vya habari ambavyo vimekuwa vikiripoti kuwapo kwa tatizo la njaa hapa nchini kumemuinua mkuu wa mkoa wa Rukwa na kufanya ziara katika maghala ya akiba ya chakula, viwanda vya kusindika nafaka na hata kwenye masoko ili kujiridhisha iwapo wananchi wake wako salama katika chakula.
Kuna njaa hewa au kuna njaa nyingine? Njaa hela. Tunajua sasa njaa hela
Zimeenda wapi? Zimeenda wapi?
Na maana hela hakuna.
Zimeenda wapi?
Hatujajua kwenye simu yetu. Ilikuwa angalau hela tulikuwa tunaipata. Lakini toka tumeingia kwenye rais wetu hela zimefungiwa tuzioni. Biashara haziendi. Chakula kipo lakini hela ndio ipo. Chakula ni hela.
Ila kwa hapa kwa ofisini kwangu hapa kwa siku naweza nikazalisha tani 20 ambao tunahitaji sasa. Kama kuna mikoa mingine ambao wana uhaba na chakula, mchele, maana mimi kazi yangu kubwa ni mchele. Tunaomba waje. Kwa mfano kama hapa sasa hivi hapa mimi nagunia kama 8,000.
Ziara ya mkuu wa mkoa wa Rukwa inaishia hapa na haya yakawa maelekezo yake kwa kile alichokiona katika ziara hiyo.
Sasa hivi ukienda kwa mfano wilaya ya Kalambo, wale wanaolima kwenye mabonde mahindi karibu yanakauka. Hapa sokoni nimetembea, tumeona mahindi mabichi, mahindi matatu shilingi 500 ni mjini. Je, huko kijijini atakuwa bei gani? Kwenye ghala la hifadhi ya chakula ya taifa, kwa sababu taarifa za haraka haraka tu kwamba wanatani 15,500 ipo kwenye ghala la hapa.
Wile Sumia, Channel 10 Rukwa.